Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi kwako Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na wilaya ya Mbarali. Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi kwa wanambarali wote kwa kuondokewa na mpendwa wenu, mpendwa wetu Mheshimiwa Mtega ambaye ni mbunge, alikuwa mbunge. Lakini pia anatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza Watanzania tuige mazuri na tuendeleze mazuri aliyoyaacha, lakini pia tuendelee kumwombea ndugu yetu, kaka yetu Mheshimiwa Mtega ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Pamoja na salamu za Mheshimiwa Rais, mimi binafsi Mheshimiwa Mtega ni mbunge mwenzangu, alikuwa mbunge mwenzangu. Mheshimiwa Mtega nimekuwa nikiwasiliana naye mara kwa mara pale anapotaka kueleza changamoto za jimbo lake hili la Mbarali. Nikiwa ndani ya bunge kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge, ndiye ambaye naweza kutoa ushuhuda wa umakini, weledi, uaminifu wa mbunge wetu ambaye leo ametutangulia mbele za haki, Mheshimiwa Mtega, kwa kuthibitisha yale yaliyozungumzwa na wote walionitangulia na umahiri ulioelezwa na wote walionitangulia. Sikusudii kurudia, lakini nataka nithibitishe kwamba yale yote yaliyozungumzwa hapa juu ya uhodari na uwezo aliokuwa nao marehemu wakati wa uhai wake, yote yale ni sahihi. Nami nilipata taarifa hizi kwa huzuni kubwa, kwa sababu tuliachana kwenye ukumbi wa bunge tarehe 28. Nilipokuwa nahitimisha bunge, yeye ni miongoni mwa watu waliokuja pale kuja kutoa pongezi za hotuba tulioitoa ya serikali. Baada ya siku tatu tunapata taarifa ya kifo chake. Hakika kifo hiki kimetushtua wengi, na kwa namna mlivyojitokeza hapa, hii ni dalili kuwa mlikuwa na upendo naye na kwa kweli mlikuwa mnatamani kuendelea naye, lakini Mungu ndiye anayefanya maamuzi. Tuendelee kupokea hili kutoka kwa Mungu kuwa ndio mpango wake, lakini pia kama ambavyo ametuasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nami naungana naye kwa kusema tunao wajibu mkubwa kwa marehemu. Moja wajibu wetu ni kumwombea kila mmoja kwa dhehebu lake, lakini mbili, kuenzi mazuri yale yote aliyokuwa anayafanya hapa na aliyotuachia. Na kwa kufanya hilo, hii dhamira inayotusuta leo, hii huzuni tulionayo leo, ndio itakuwa alama ya kumuenzi na kumwombea wakati wote.
Kule nako kanisani wamesema viongozi wake wa dini wa kanisa Katoliki wamesema alikuwa mtu mwema na ametoa huduma nzuri kipindi cha uhai wake. Sasa mimi na wewe hapa, maana wengine huwa tunapenda kujificha ficha huku nyuma, tukijua mwenzetu amelala pale, sisi tunaona sio zamu yetu. Lakini tumekuja kwa wingi hapa kwa upendo wetu kwa aliyetangulia, lakini pia kila mmoja wetu ajifunze siku yake itakapofika, nani atakuja kwenye msiba wako? Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe ukiwa hai unapanda nini? Ndugu yetu amelala hapa, yameelezwa mambo yake mazuri, ameelezewa upole wake. Wewe wakati wako utakapofika, watu wataeleza ubaya wako ama uzuri wako.
Wataeleza unavyowatendea watu mema, ama namna unavyowapandia wengine mbigili njiani. Kwa hakika utavuna. Neno la Mungu ndivyo linavyosema. Ndugu yetu amelala, ni muda wake, na sisi muda wetu utafika. Ni vizuri kujiuliza utayari wetu. Yeye Mheshimiwa Mtega, bunge tumemaliza tarehe 28, amerudi jimboni tarehe 1 amefariki. Huyu sifa anazopewa ni halali kwake. Wako wabunge ambao tumeshamaliza bunge huko, huyu anapita huku anaingia huku, wala hajarudi jimboni. Lakini Mheshimiwa Mtega kamaliza tu bunge kasharudi jimboni. Jamani, sifa anazopewa mbunge wenu ni halali na ni uhakika.